Haijafungiwa. Ndaki ametoa maagizo hayo mara baada ya kufanya mkutano wake na wadau wa mifugo ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya kusikiliza kero zao, ambapo amesema ifikapo Februari 20, 2022 kama kutakuwa na minada ambayo haijasajiliwa basi ataifunga na kuifuta kabisa. Aidha, ameiagiza bodi ya nyama kuchukua hatua za kisheria kwa machinjio na mabucha bubu ambayo yanaendesha shughuli zake bila kufuata taratibu ikiwemo kuwa na kibali. Tabora. Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo ameipongeza serikali kwa kumaliza adha ya muda mrefu waliokuwa wakiipata watumiaji wa barabara ya Mpanda Katavi Tabora baada ya ujenzi wake wa kiwango cha lami kukamilika na kisha kuanza kutumika katika hatua ya uangalizi. Chongolo amesema kuwa baada ya ujenzi na kukamilika kwa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 335 ambayo ni kiunganishi muhimu cha mikoa miwili na mikoa mingine ya magharibi mwa nchi, ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Katibu mkuu ametoa pongezi hizo akiwa njiani kuelekea mkoani Tabora mara baada ya kumaliza ziara ya siku mbili yenye lengo la kuangalia uhai wa CCM kuanzia ngazi za mashina na kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho ya mwaka 2020-2025. Dar es Salaam. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA imesema kuna ongezeko la maji kwa sasa ukilinganisha na awali, hatua inayotafsiriwa kama ni matokeo ya mapambano kukagua na kulinda vyanzo vya maji. Mamlaka hiyo imesema zoezi la kutoa upepo linaendelea kwa maeneo ya Kinondoni, Mikocheni, Msasani, Oyster Bay, Mwananyamala, Makumbusho na Kijitonyama ili kuwapatia wananchi maji. Aidha, mamlaka ya maji DAWASA imeendelea kuwasisitiza wakazi wa Dar es Salaam kuhifadhi maji ya kutosha na kuyatumia kwa uangalifu hadi pale hali hiyo itakaporejea kawaida. Morogoro. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa lengo la serikali kuhakikisha uzalishaji katika zao la mpunga unaongezeka kutoka tani 2 zinazozalishwa kwa sasa hadi kufikia tani 4 kwa hekta moja. Profesa Mkenda amesema mjini Morogoro akiwa kwenye ziara ya pamoja na waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo baada ya kutembelea kiwanda cha kuchakata mpunga cha MW Rice ambacho kimekuwa kikinunua mpunga kutoka kwa wakulima na kuukoboa, kuweka madaraja, kufungasha kisha kuuza ndani na nje ya nchi. Amesema kuwa kwa sasa wakulima kwa ujumla wana uwezo wa kuzalisha tani milioni 3 za mchele huku matumizi ya nchi yakiwa ni tani milioni 1.3 na hivyo kumekuwa na ziada ya mchele. Kwa upande wake, waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa katika kutekeleza ilani ya CCM wizara imeweka msisitizo zaidi kwenye viwanda vya kuongeza thamani hasa kwenye bidhaa za kilimo. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amemaliza tofauti kati ya mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Twalib Lubandamo uliodumu kwa zaidi ya wiki moja. Tofauti hizo zimeibuka baada ya mkuu wa wilaya ya Mbarali kutoa maelekezo ya kuvunjwa kwa madaraja yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi katika eneo la mwekezaji wa mashamba ya hali iliyomkwaza mwenyekiti wa halmashauri naye kutoa maeneo yaliyokwaza mkuu wa wilaya ambaye alitumia mamlaka yake na kumweka ndani mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Baada ya kikao cha usuluhishi kilichohusisha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa wilaya sambamba na kamati ya siasa ya mkoa na wilaya, mkuu wa mkoa akawataka viongozi kuheshimu mamlaka yao na kutumia busara katika kuamua masuala ya umma. Dar es Salaam. Kampuni ya simu ya Tecno imetoa toleo jipya la simu janja aina ya Tecno Camon 18 yenye uwezo wa juu zaidi kwa matumizi mbalimbali, ikiaminika kuwa ni suluhisho kwa wateja wenye uhitaji mkubwa na kamera. Akizungumzia simu hiyo katika uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam, meneja masoko Tecno Tanzania William Mota amesema Tecno Camon 18 ambayo tayari inapatikana nchini ni mkombozi kwa wajasiriamali, wafanyabiashara na wafanyakazi mbalimbali wa maofisini.
Simu bora ya kisasa kabisa ambayo imekuja na professional camera inaitwa gimbal camera. Kamera hii inakuwezesha kuchukua picha katika mazingira tofauti tofauti ambayo hapo awali ilikuwa ni ngumu au iliwalazimu watu kukodi mitambo mikubwa kwa ajili ya kuchukua picha katika mazingira hayo. Kwa hiyo Tecno Camon 18 ina teknolojia ya gimbal camera ambayo itamruhusu mtumiaji kurekodi video, kupiga picha katika movement ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi, ulipozungumzia swala la kiuchumi, kwa wanaorekodi video, siku hizi kuna matangazo ya video, wajasiriamali wanarekodi matangazo ya video kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifurahisha, huyu ndio mkombozi wao. Wanaotumia mitandao, wanaotengeneza video kwa kuposti kwenye mitandao.
Amebainisha kuwa pindi mteja atakaponunua simu hiyo atakuwa na uwezo wa kubahatika kupata vifurushi mbalimbali vya internet kama zawadi pamoja na tiketi ya shirika la ndege la taifa ATCL kwa ajili ya kusafiri katika mikoa mbalimbali nchini. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Addis Ababa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametangaza kuwa atakwenda mstari wa mbele kuongoza mapambano dhidi ya waasi kufuatia mgogoro unaozidi kupanuka katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Bwana Ahmed ametoa wito kwa Waethiopia wote wazalendo kuungana naye kwenye mstari wa mbele katika kupambana na watu wanaoliunga mkono kundi la TPLF. Amesema wakati huu unamhitaji kuliongoza taifa kupitia katika kipindi kigumu, na kuanzia leo na kuendelea atakuwa kwenye medani ya vita kuviongoza vikosi vya ulinzi. Washington. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken amewaambia Waziri Mkuu Abdallah Hamdok na mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kuwa makubaliano ya kumrejesha madarakani Hamdok kama waziri mkuu ni hatua ya kwanza tu katika mageuzi ya kidemokrasia nchini Sudan. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Ned Price amesema Blinken amewatolea mwito viongozi hao wawili kutumia fursa hiyo kama hatua ya kwanza ya makubaliano kuendelea na kipindi cha mpito kuelekea kwa demokrasia kamili kilichokatizwa na mapinduzi ya jeshi. Blinken amesema Washington inatarajia kuona maendeleo ya kuirudisha Sudan katika uongozi wa kidemokrasia. Wakati huo huo, mamlaka ya Sudan imewaachilia huru viongozi kadhaa wa kiraia waliokuwa wamekamatwa kufuatia mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita. Paris. Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex amekutwa na virusi vya korona saa chache tu baada ya kurejea kutoka ziara ya nchi jirani ya Ubelgiji. Taarifa ya waziri mkuu huyo kukutwa na virusi vya korona imetolewa katika wakati ambapo Ufaransa inashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Baada ya tangazo hilo, waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo na mawaziri wengine wanne wamelazimika kukaa karantini baada ya kukutana na Castex kwa mazungumzo mjini Brussels mapema Jumatatu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.
Ina jimbo kamera tembea bilingita toka.